Mtazamaji hujambo na karibu katika chumba chetu cha habari cha Rosa TV, nyumbani kwa habari za kisasa. Langu jina ni Rosa Karen.
Yeah. Yo, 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 yo.
Kulingana na wimbo wake wa mwisho wa Charles Oudo, inasemekana kwamba alijua siku zake za kuishi duniani zilikuwa zimefika ukingoni. Hata hivyo, maneno aliyoyatumia katika wimbo huo wake wa mwisho yaliibua maswali mbalimbali kwa Wakenya na kuleta maana kuwa Oudo alikuwa anafahamu kuwa ataaga. Na haya ndiyo maneno yaliyoshawishi Wakenya kuwa Charles angeaga.
Some of us survived the year. Some of us survived two. Some of us survived. But as we survived, I ask us to remember one thing. We survived. We are here. The inches we fought for, the loves we lived, the everything. I ask that we love each other as we move forward.
Yes.
I ask that we understand that it's no longer their industry, it's ours.
Wakati huo huo, uchunguzi kuhusu kifo chake Charles ulisema kwamba alijitia kitanzi.
So proud of you. This is your year. This is your decade. This is your time. From this day until my last day, I will fight for you. From father to son.
You cry.
Oh.
Swali ni je, kulingana na utafiti unavyosema Charles alijitia kitanzi, unakubaliana nao? Peana maoni kwenye comment section, ulike na kusubscribe.